Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu, na leo napenda kuendelea na sehemu ya tatu ya fundisho ambalo nililianza juu ya swali linalosema kwa nini Wakatoliki tuna sanamu kanisani? Kwa nini Wakatoliki tuna sanamu kanisani? Na kama ni mara ya kwanza unafungua video hii, ninaomba nikueleze kwamba ziko video mbili ambazo zimetangulia, sehemu ya kwanza na ya pili. Nimeweka msingi mzuri sana wa jambo hili. Kwa hiyo ninaomba utazame ili tuweze kuendelea vizuri pamoja. Sasa leo ningependa kuzungumza ukweli wa neno la Mungu na mafundisho ya Kanisa Katoliki juu ya jambo hili. Lakini nirudie tu vitu viwili vichache katika video zilizopita. Nilikueleza juu ya changamoto ya lugha tunayopata, na nilieleza tofauti ya neno kuabudu na neno kuheshimu. Lakini pia nilikueleza kwamba tofauti ya neno sanamu na picha za kuchonga. Nikakwambia Kiswahili kinatumia neno moja tu, sanamu, hata sehemu ambayo inazungumza juu ya statue au inazungumza juu ya idol. Nilikwambia statue ni picha ya kuchonga. Idol ni kitu kinachotengenezwa kwa ajili ya kuabudiwa kama Mungu wakati chenyewe si Mungu. Sasa vitu vyote viwili hivyo ambavyo ni tofauti na vina malengo tofauti, neno la Kiswahili liko moja tu, sanamu. Na nilikwambia hapo ndio changamoto inapotokea. Na leo ningependa sasa kuendelea na jambo hili lingine, kwamba ukweli wa neno la Mungu ni nini juu ya jambo hili. Sasa kwa sababu tumeshaelewa matatizo ya lugha, tunaweza kujifunza kwa uhuru na vizuri sana na kwa ukweli wa neno la Mungu juu ya mafundisho haya. Jambo la kwanza leo ninapenda kuzungumza mambo mawili, alafu video inayofuata sehemu ya 4 nitazungumza mambo mengine mawili. Sasa neno la Mungu linakataza kabisa kuabudu sanamu. Neno la Mungu linakataza kabisa kuabudu miungu. Napozungumza sanamu hapa namaanisha miungu. Neno la Mungu linakataza hilo. Huu ni ukweli wa kibibilia kabisa na ni ukweli wa mafundisho ya Kanisa Katoliki. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 mpaka wa 5. Neno la Mungu linatuambia usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Sasa nianze hapo ndugu zangu. Hivi anaposema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga anamaanisha nini? Ninaposema kwamba au okay, neno sanamu hapo linamaanisha nini? Limetumikaje hapo? Sababu unaposoma Biblia lazima ujiulize maswali hayo. Hilo neno limetumikaje hapo? Je, anamaanisha idol au anamaanisha statue? Anamaanisha picha ya kuchonga au anamaanisha Mungu wa uongo? Mungu amekataza nini hapo? Katika sehemu ya kwanza ya mafundisho haya nilikueleza changamoto hiyo ya lugha, ufinyu wa maneno. Nirudie, nilikwambia kwamba Kiswahili kinatumia neno moja tu, sanamu, kuwakilisha mambo mawili: picha za kuchonga ambazo ni statue na Mungu wa uongo ambayo ni idol. Sasa nieleze Biblia ya Kiingereza inasemaje hapo? Ukienda kwenye tafsiri ya The New American Bible, hata ukitumia tafsiri yoyote ile ya Kiingereza, tuache hata tusiende kwenye Kiebrania, tusiende kwenye Kigiriki huko, tuache huko, twende tu kwenye ya Kiingereza. Anasema you shall not carve idols. You shall not carve idols. Kwa anachozungumza ni idols. Idols ni miungu, kitu kinachotengenezwa kwa lengo la kuabudiwa kama Mungu. Hicho ndicho Mungu anachokataza. Unakumbuka nilikueleza tofauti kati ya idol kwamba ni miungu ya uongo na statue ambazo ni picha za kuchonga. Kwa hiyo ndugu zangu, hapo anachokataza Mungu ni nini? Mungu anakataza kutengeneza miungu, idols. Either hiyo miungu yako unataka ifanane na vitu vya duniani, ifanane na vitu vya mbinguni, ifanane na vitu vya majini. Anachokataza Mungu ni kutengeneza miungu, kutengeneza idols. Hiyo ndiyo miungu. Mungu hana shida na statue, Hana shida na picha za kuchonga. Anachokataza ni hiyo miungu ambayo inachukua nafasi yake. Anachoangalia Mungu ni nini? Kisitokee kitu kingine chochote kikachukua nafasi yake. Na niseme hivi, nilishasema kwamba katika makanisa ya Kikatoliki, katika kanisa Katoliki, sanamu zilizoko kule ni statue na sio idols, sio miungu ile. Zile ni picha za kuchonga. Sasa mimi ninashangaa kuna baadhi ya watu ambao wanalazimisha na kuaccuse kwamba nyie mnaabudu sanamu. Jamani, niwaambie tena vizuri kabisa, naomba tutambue hilo. Picha zile za kuchonga zilizoko kule sio idols, ni statues, ni statue. Kanisa Katoliki linakataza kabisa hata Wakatoliki wanaoshiriki mwili wa Bwana, wanaoshiriki Ekaristi Takatifu, alafu wanakwenda tena au wanataka kushiriki ibada nyingine. Kama wapo hao, kanisa linakataza kwamba muumini anayeshiriki mwili wa Bwana asishiriki ibada nyingine za miungu. Na ukisoma Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 14 mpaka wa 22, anasema kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, mstari wa 14 ule, ikimbieni ibada ya sanamu. Sasa hapa anaposema ikimbieni ibada ya sanamu, ukienda kwenye Kiingereza anazungumza, anasema therefore my beloved, avoid idolatry. Avoid idolatry. Anakataza ibada hiyo ya miungu. Kwa hiyo anaposema ibada ya sanamu, Paulo anamaanisha ibada ya miungu wengine. That's the meaning of idolatry. Kwa hiyo tusichukue tu neno hilo sanamu bila kulielewa sanamu ni nini hapo. Ndio maana katika mstari wa 19 hapo anazungumza, anasema basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu? Au je kwamba sanamu ni kitu? Sasa angalia Biblia ya Kiingereza, hilo neno sanamu inatamka neno gani kule? Paulo anasema, so what am I saying? That meat sacrificed to the idols is anything? Anazungumza idols. Kwa hiyo ndugu zangu, Paulo anachokataza ni idolatry. Neno la Mungu linakataza idolatry ambayo inatokana na neno idol, ambayo ni ibada kwa miungu. Hiyo idol ni kamungu, kitu kinachojifanya Mungu, kinachochukua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo kanisa Katoliki, kwenye katekisimu ya kanisa Katoliki, katekisimu inatumia aya nyingi sana kufafanua jambo hili. Ukienda kwenye katekisimu ya kanisa Katoliki kuanzia namba 2110 mpaka 2128, aya zote hizo zina treat jambo hili. Unaona msimamo wa kanisa Katoliki ni nini juu ya jambo hili, kwamba kanisa linakataza kabisa ibada za miungu, inakataza. Kanisa linakataza kuabudu kitu kingine chochote ambacho si Mungu. Kanisa linakataza. Kwa hiyo kama kanisa letu linakataza, ninaomba wewe mwingine usitulazimishe kwamba sisi tunafanya hivyo. Hapana, huo sio msimamo wa kanisa letu. Sasa kwa sababu hiyo, Mkatoliki aliyeshiriki, kama kuna Mkatoliki yoyote ambaye alishiriki au anayeshiriki au aliyeshiriki ibada ya miungu, ambaye ameabudu miungu yoyote ambayo sio Mungu wa Utatu Mtakatifu tunayemjua, huyo mtu hawezi kushiriki Ekaristi Takatifu bila kutubu na kuungama hiyo dhambi. Nirudie, hawezi kushiriki Ekaristi Takatifu bila kutubu na kuungama hiyo dhambi. Akitubu na kuungama hiyo dhambi, anaweza kushiriki Ekaristi Takatifu. Nieleze jambo la pili. Neno la Mungu linatuagiza tuweke sanaa takatifu sehemu za kuabudia. Na najua hapa wengi watashangaa. Neno la Mungu linatuagiza tuweke sanaa takatifu sehemu za kuabudia. Hili ni jambo ambalo watu wengi sana hawalijui, lakini ni la kweli. Ndugu zangu wapendwa, ni kweli kwamba Musa alipokuwa kule mlimani, alipopokea amri za Mungu, katika amri hizo Mungu alikataza kabisa kuchonga na kuabudu vitu sanamu, kuchonga na kuabudu vitu vya duniani au vya majini wala vya mbinguni, katika Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini katika kitabu hicho hicho cha Kutoka na katika mlima ule ule Musa aliyokuwepo, Musa alipokwea mara ya pili, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 24 kuanzia mstari wa 12, tunamwona Mungu akimpa Musa maelekezo mbalimbali ya ibada katika hema ya jangwani. Anampa maelekezo mbalimbali. Ukisoma Kutoka sura ya 25 mstari wa 8 na wa 9, Mungu anamwambia Musa, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na haya yote niliyokuonyesha au nikuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyofanya. Kwa katika maelezo hayo Mungu anamwamuru Musa sasa. Katika maelezo hayo anapompa maelekezo hiyo hema iweje, wapi uweke nini, kitu gani kiwepo hapa na hapa na pale. Katika maelekezo anayompa Musa, Mungu anamwamuru Musa pia achonge makerubi. Achonge makerubi yawekwe kwenye kiti cha rehema. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 17 mpaka wa 22. Ule mstari wa 17 anamwambia Musa hivi: nawe fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu wake utakuwa dhiraa 2.5 na upana wake utakuwa dhiraa 1.5. Mstari wa 18 anamwambia, nawe fanya makerubi mawili ya dhahabu, uyafanye ya kazi ya kufua katika hiyo miisho ya kiti cha rehema, huku na huku. Anamwambia weka kerubi moja mwisho mmoja na kerubi la pili mwisho wa pili. Anamwambia fanya hayo makerubi ya kitu kimoja na kiti cha rehema, mwisho huku na mwisho huku. Na hayo makerubi yatainua mabawa yake juu na kukifunika hicho kiti cha rehema kwa mabawa yao. Anamwambia na nyuso zao zitaelekeana hili na hili, na nyuso za hayo makerubi zitaelekea kiti cha rehema, zitakielekea kiti cha rehema. Sasa ndugu zangu, tunaona hapo Mungu anapomwagiza Musa ile maskani iweje, Mungu alitoa maagizo mengi sana juu ya hiyo maskani yanayogusa mpaka ndani ya hema kuweje, nje ya hema kuweje. Mungu anaeleza haya, na Mungu anaagiza mpaka mavazi ya kikuhani yaweje. Mungu anaagiza hilo, anaagiza namna za makuhani watakavyowekwa wakfu, anaeleza details in details, anaeleza details zote. Mungu anatoa maagizo hayo. Sasa kati ya maagizo mengi aliyoyatoa Mungu, anaeleza pia kwamba Musa atengeneze makerubi. Atengeneze makerubi. Sasa ni vyema tufahamu makerubi ni nini. Makerubi ni viumbe vya mbinguni, ni aina ya malaika. Kwa hiyo basi ni kati ya vitu ambavyo Mungu aliviagiza visichongwe na kuabudiwa, tukienda kwa staili hiyo. Maana hivi navyo ni viumbe vya mbinguni. Ukisema kama Mungu amezuia visichongwe hivyo, okay. Sasa kwa nini leo anamwagiza Musa tena achonge makerubi aiweke pale? Sasa tukumbuke kuwa kiti cha rehema ndiyo mahali patakatifu sana katika hema ya jangwani. Kiti cha rehema, mahali ambapo ibada yote inafanyika ni hapo. Ndipo ambapo kuhani anafukiza uvumba na kutolea sadaka ya upatanisho, ni hapo kwenye kiti cha rehema. Sasa nikuulize swali, kwa nini Mungu anaagiza kwamba makerubi yachongwe na kuwekwa hapo? Je, Mungu anavunja agano lake? Nikuulize, Mungu anavunja agano lake? Hapana, Mungu havunji agano lake. Anachofanya Mungu ni kutufundisha tuelewe kwamba Mungu hakatazi kuchonga na kutumia, bali anakataza kuabudu. Hicho ndicho Mungu anachokataza.
Unaweza kutumia picha za kuchonga ili mahali pa ibada pawe alama ya utukufu wa Mungu, lakini huwezi kuziabudu. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 7 na wa 8, bado yapo maagizo ya hekalu. Mungu anamwambia Musa, na Haruni atafukiza uvumba wa manukato juu yake kila siku asubuhi atakapoitengenezea zile taa ataufukiza. Na Haruni pia atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni atafukiza pia. Uwe uvumba wa daima mbele za Bwana katika vizazi vyenu vyote. Hayo ndio maagizo ya Mungu, kwamba Haruni ambaye ni kuhani atafukiza uvumba kwenye kile kiti cha rehema. Ukumbuke kile kiti cha rehema kina makerubi yale, kina zile sanamu za yale makerubi, tena ni za dhahabu. Sasa mtu angemuona Haruni au kuhani mkuu anafukiza ubani mbele ya kiti cha rehema, angeweza kusema kwamba huyu kuhani anaabudu kiti cha rehema au huyu kuhani anaabudu yale makerubi. Lakini hapana, Haruni haabudu miti wala haabudu dhahabu iliyoko pale kwenye yale madhabahu, pale kwenye madhabahu. Haruni haabudu hiyo. Haruni anamwabudu Mungu anayeheshimiwa kwa hiyo madhabahu na kwa hiyo dhahabu. Naomba nirudie hilo. Haruni anapofukiza uvumba kwenye kile kiti cha rehema ambacho pale kuna yale makerubi, Haruni haabudu yale makerubi. Haruni anamwabudu Mungu. Kwa ndugu zangu, naomba tuelewe hilo. Mungu hakatazi kutengeneza picha za kuchonga. Mungu anachokataza ni kuziabudu. Kwa ndugu zangu, naomba tuelewe hilo. Ninatamani kwenye talk zinazofuata nitaeleza tukio la Ijumaa Kuu tunalofanya Wakatoliki Ijumaa Kuu, ibada ya Ijumaa Kuu, tukio ambalo limeleta kutokueleweka kwa baadhi ya watu. Basi naomba kama huja subscribe, naomba usubscribe ili tuweze kufuatana na kufuatilia mafundisho haya. Na ninatamani ili ninapoendelea kutuma video hizi na mafundisho haya uweze kupata notification, tuweze kufuatana kwa pamoja. Naomba usiache kutazama sehemu itakayofuata nitakapoendeleza mafundisho haya. Mungu Mwenyezi akubariki na kukutunza. Tumsifu Yesu Kristo.